We have a rehabilitation center that was put up through the GAF money at Wangunyu in Kabete. We are praying that, Governor, you give us facility and we keep that, we open that facility so that we can start now rehabilitating our boys as we have agreed this is what we want to do. I want to request that the people you give this contract, I am still pleading and pleading again, let these people work with our boys in Mashinani. Not all the boys are wasted.
Ni kwamba hakuna project hata moja tumepanga kwa hii budget yetu ya 4 billion ambaye zile project tumeweka, na sasa the budget of 2023-24 ya 22 billion, hakuna hata shilingi moja ya hizi kazi ambaye tunakopa. All this money, hiyo pesa yote, hata saa hizi hizo hospitali mumesikia tumeambiwa tunajenga na tumeshaanza, tumepeana contracts. Nataka watu waelewe namna hiyo, wana Kiambu. Hii sio story. Those contracts we have already given za hizo hospitali 13 za level 3, hizo hospitali mbili mpya, hiyo ya Gachororo na Karuri za level 4, hizo hospitali zingine tano ambazo zilikuwa zimelala kutoka 2017 na zote nimeziamusha na tumepeana wakati wa kuja kufungua hizo hospitali ni Disemba mwaka huu. Zote, hakuna hata moja tunakopa pesa. Hizo bodaboda sheds ambazo tunaweka kwa mwaka huu, this year, and we are putting a total of 360 now. Hakuna hata moja tunakopa pesa hata moja.